السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح،
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة في الله، أما baada ya kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupo katika ulimwengu ambao ulimwengu wa fitna, ulimwengu ambao Waislamu tunahitajika sana kuhusiana swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala awalan, kisha tuwe ni wenye kuhimizana sana, kwa sababu kumcha Allah ndiyo lengo ambalo kwamba wewe mwanadamu katika ulimwengu huu umeumbwa nalo. Ama tukiingia katika maudhu ambayo nitaizungumzia leo, nimependelea niwazungumzie suala la ilmu, ilmu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza na akatusongeza nayo kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, yule ambaye Allah amemtakia kheri, mwenye kumtakia kheri Allah basi humpa ufahamu katika dini. Sasa sisi Waislamu, hasa zama hizi tulizokuwa nazo, zama za fitna, zama ambazo zahitajika Muislamu wa dizaini yoyote, kibarun wa sigharun, awe ni mkubwa na awe mdogo, kuwa na suala hili la ilmu, kumuhimiza yule ambaye ni mwenye kukaa naye au kumlea katika swala la ilmu, kuwa watoto wake wale ni wenye kuwasongeza na kuwahimiza swala la ilmu. Lakini malasaf, wingi katika sisi tumezembea katika swala hili. Wingi katika Waislamu utawaona mashekhe ni wenye kudarasisha misikitini, wao asilimia kubwa ni wenye kuwa katika mabanda ya kuangalia musalsalati zile ambazo hazina faida kwao, wala ukifa hutoulizwa kutokana na hilo ambalo kwamba wewe waliendea, kwamba kitu gani ulijifunza katika mchezaji fulani wa timu fulani, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba hazitonyanyuka nyayo za mtu yoyote isipokuwa ataulizwa masala manne. Moja katika hilo ilmu. Ilmu yako wewe umeitafuta vipi na uliitoa kiasi gani? Uliitoa katika mambo gani? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatueleza katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu, huwanyanyua daraja Allah wale ambao wameamini, au yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah huwanyanyua wale ambao ni wenye kuamini miongoni mwenu nyie. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao ni wenye kupewa ilmu Allah huwanyanyua daraja. Wewe ikiwa ni mwenye kuitafuta ilmu, wewe ikiwa ni mwenye kukomeka katika swala la ilmu, Allah anakunyanyua daraja.
Ni kheri kiasi gani, ni fadhila kiasi gani mwanadamu wewe, ikiwa Allah atakunyanyua daraja. Amekunyanyua mwenyewe yule ambaye ni mwenye kuwanyanyua watu daraja, sio ukasifiwa na watu, la, Allah mwenyewe akakunyanyua daraja. Ni kheri kiasi gani mwanadamu, lakini ni shari kiasi gani ukakaa mbele za watu hujaisoma ilmu wala hujatafaqaha fi ilmi, hujakuwa mtu wa kuitambua ilmu, ukakaa mbele za watu ukaanza kuwaelezea watu masala ya ilmu. Hii ni shari kiasi gani? Wingi ambao kwamba hawataki kujishughulisha na ilmu ni wingi katika wabishi. Wingi ambao hawaitaki ilmu ndiyo wenye kutoa fatwa za ilmu, hawawaachii watu ambao ni wenye ilmu swala la ilmu. Hili ni kosa, na hili lahitajika kwanza ujifunze. Kama wewe huwezi kukaa ukamtibu mwanao nyumbani ikiwa ni mwenye presha au waumwa mpaka uende kwa daktari, basi swala la ilmu pia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Usianze kukaa mbele za watu kwenye baraza za kahawa kisha ukajiona wewe ni mtu mwenye kujua. Wajua ule mwezi ule ni mkubwa ule, ni mkubwa, lakini wajua mambo ya mwezi wewe ulijifunza wapi masala haya ya mwezi? Kwa hiyo tujifunze kwanza, ili wewe upate kunyanyuliwa daraja, jifunze swala la ilmu. Wa innama au innama yakhsha Allah, Allah anaendelea kusema hakika hapana vingine, hakika si jambo jingine. Yakhsha Allah min ibadihi alulama, wanamuogopa Allah wale waja wake wanawazuoni, wale ambao ni wenye kujifunza ilmu na kuijua, wale ndio wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ambaye hujajifunza, wewe ambaye hujui masala ya ilmu, kuna kitu kikubwa sana kitakupelekea kuteleza kwako ni kwingi kuliko kupatia kwako. Kule kupatia kwako wewe ni kudogo sana, kwa sababu hujakuwa mjuzi wa masala ya ilmu. Lakini ikiwa umejifunza ilmu na ukawa waijua, utajihadhari sana na yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Utayaendea sana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi, na ametuhimiza Allah kumfuata Bwana Mtume kwa yale ambayo Mtume ametueleza sisi, na akasema Allah yale ambayo amekujilieni nayo Mtume fakhudhuhu, yachukueni, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukatazeni yaacheni. Sasa wewe ikiwa hujaisoma ilmu, wewe ikiwa hujui swala hili la ilmu, wapi itakuwa wewe ni mwenye kujiadhari na yale ambayo Allah ameyahadharisha? Ndiyo twaona leo wale wanaojinasibisha na ilmu, mimi nasema hawajakuwa na ilmu, ni wenye kuingia kwenye mambo ambayo kwamba ni ya ushirikina. Na ukimwambia yeye kwa vile amesoma Safinatun Naja au Risalatani, atakuwa ni mwenye kukupa fatwa za Risalatani na Safinatun Naja. Hata ukimwambia Mtume ameikataza hii shirki, tusiende sisi makaburini tukawaomba wale watu, hii siyo tawassuli ya kisheria hii, akwambia la, wewe hujasoma vizuri. Wewe kusoma, hata ukisoma kitabu kidogo ukaelewa tu tayari wewe umesoma. Hajui kwamba wale waliolala pale pengine wanatuhitajia sisi kuwaombea wale, ili Allah awe ni mwenye kuwaondoa katika dhiki walizokuwa nazo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi ambayo ni mashuhur, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, Mwanadamu anapokufa mambo yote yamekatika isipokuwa vitu vitatu. Mtume akavitaja vile vitu vitatu, akasema ni mtu ambaye amefundisha ilmu kisha ikawa watu wa ile ilmu wanaifundisha na wao, yeye ameondoka akaanza kufundisha. Lakini awala Mtume alitaja sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Umechimba wewe kisima, umekufa wewe, huku nyuma kisima chako ulichokiacha bado watu wananufaika na kile kisima. Wewe ulijenga msikiti, ule msikiti baada ya wewe kufa watu wananufaika na ule msikiti, wanaswali. Kisha Mtume akatwambia au ilmu yuntafa'u bihi, au ilmu yenye manufaa ambayo mtu amejifunza, kisha baada ya kujifunza akawa ni mwenye kuwafundisha watu. Kisha baada ya kuwafundisha watu, yeye alipoondoka akaacha kizazi cha ilmu yake huku nyuma, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba wanafunzi wake, masahaba wakawafundisha tabi'i, tabi'i wakaja wakawafundisha tabi'i tabi'ina, mpaka ilmu imefika kwa sisi leo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata thawabu zile za watu wenye kujifundisha ilmu leo. Jambo la mwisho Bwana Mtume akaeleza kwamba ni au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema mwenye kumuombea mzazi wake. Kuna khilafu kubwa katika hili jambo la mtoto mwema, si makamu ya khutba. Wa an Muawiya radhiyallahu anhu, kutoka kwa Muawiya radhi za Allah zimwendee, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah ni mwenye kumtakia khairi basi humpa ufahamu katika dini. Yoyote ambaye Allah amemjalia ufahamu katika dini, basi Allah huyo kamtakia khairi. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhi za Allah zimwendee yeye, qal, amesema Ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna hasad, hakuna kuoneana ngoa isipokuwa katika vitu viwili. Hakuna kuoneana hasad ukamfanyia mwenzako hasad isipokuwa katika mambo mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaeleza mambo mawili haya, asema rajulun, mtu, atahu Allahu malan, Allah amempa mali, Allah akampa ziada ya mali, kisha mtu huyu fasallatahu ala halakatihi, akaitoa ile mali katika kuiangamiza kwake, fil haqi, katika jambo la haki. Ile mali yake ameitoa yeye kuiangamiza kwake yeye ni kuitolea katika mambo yenye kunasibishana na haki. Ameitoa mali yake katika mambo ya msikiti, ameitoa mambo yake katika mayatima, ameitoa mambo yake katika kueneza da'wa, watu wapate kuelewa dini ya Allah. Akatoa gari, watu wakaenda vijijini kueneza dini. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ndiyo wa kuonea ngoa. Kama ni hasadi wewe watakiwa uifanye, basi mfanyie huyu. Kisha hasadi yenyewe kumfanyia huyu, usitamani kwamba kile alichokuwa nacho kimtoke chote na wewe usipate kitu, iwe kila mmoja hana kitu. Iwe wataka wewe upate kile alichokuwa nacho na wewe utoe kama yeye anavyotoa. Sio wewe waomba wamuomba Allah kwamba Allah muondoshee huyu kile alichokuwa nacho, Kisha na mimi pia nsiwe nacho. Hii ni hasad madhmum, ni hasadi yenye kusemwa vibaya. Sheria haitaki hasadi hiyo. Asema tena warajulun, na mtu mwingine ambaye atahu Allahu alhilma, amempa Allah hilma, hikma au ilmu, kwa tafsiri imekuja ni ilmu. Fahuwa yaqdi bima ya'lamuha, ikawa anahukumu huyu bwana kwa kile ambacho anakijua katika ilmu yake. Allah amempa ilmu mtu, kisha yule mtu ile ilmu yake akaifanyia kazi kwa kuifanyia hukumu, kwa kuwahukumu watu kutokana na ilmu yake. Allah mtu huyu au hasadi kwa mtu huyu kisheria yafaa, lakini yafaa kwamba wewe umfanyie hasad ili Allah na wewe akupe kile alichompa huyu, sio kimuondokee huyu na wewe usipate kitu. Anasema Al-Allama Muhammad bin Uthaymeen rahimahullah, alhasadu yutlaqu, hasad hutamkwa, wayuradu bihi, na hukusudiwa hasad, alhasadu, hasadi ambayo almuharramu alladhi huwa min kabairi dhunub, hasad ile ambayo ni ya haramu ambayo kwamba huwa min kabairi dhunub, nayo hiyo ni katika madhambi makubwa. Wa huwa an yakraha al-insan, nayo ni kuchukia mwanadamu ma an'ama Allahu bihi ala khairihi, Allah kile alichompa mwenzake au kile alichomneemesha mwenzake kwa mwingine, kwamba Allah kile kimuondokee, mjalie huyu kimuondokee, alafu wewe pia usipate kile ambacho kwamba kakipata yeye. Asema hadha alhasad an takraha ma an'ama Allahu ala khairik, hasadi hii ni kule kuchukia mtu kile alichomneemesha mwenzake juu ya mwingine. Kwa hiyo hasadi hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha na haifai. Wa aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ikhwa fillah, ama tukiendelea na khutba yetu katika sala la kuhimizana juu ya ilmu, twahitajika sana sisi kusoma na twahitajika sana kuwahimiza wale tuliokuwa nao kuhusu kusoma. Hili wewe mwanadamu leo hii ukaembeleza watu mzungumzie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazungumzie masahaba wa Bwana Mtume as-sabiquna al-awwalun, wewe iwe umesoma. Lakini twaona leo Waislamu hamwezi hata kutetea Uislamu wenu. Hata mtu akitukanwa sahaba yaona ni sawa, lakini akitukanwa shekhe wake, sasa kuna shekhe mwenyewe ni shekhe wake huyo, atapaparika kama samaki alitolewa ndani ya bahari. Kwa nini katukanwa shekhe tu? Lakini wale ambao ni bora, wale ambao Allah amewatakia radhi, radhiyallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia wale na wao wamemridhia Allah. Mtu hawezi hata kuwatetea. Leo kuna makundi tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Wewe kila unapovutwa kama mpira waenda, kwa sababu huna ilmu sahihi ambayo ya kuongoza wewe. Leo mashekhe wajitolea kwa hali na mali katika kuifundisha ilmu, pengine hawapewi chochote, wala hakuna anayekuja akamwekea hata shekhe maji, hakuna. Lakini wewe wadharau kikao kile au jilsa ile, wewe ukaondoka wewe.
Leo waona banda la mpira wewe ni bora kwa sababu kuna mchezaji mzuri utakao ukamwangalie apiga chenga za maudhi huyo, lakini huwezi hata kujifunza alifu mpaka wassalamu. Leo tukitoa mtihani ni mtihani kwa watu ambao kwamba hawajajifunza elimu yao. Tukianza kushikana mashati hapa ni mtihani. Wa anhu radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhi za Allah zimuendee, asema qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa, mal'una ma fiha, na vimelaaniwa vilivyomo katika ulimwengu huu, illa dhikrullah, isipokuwa kumtaja Allah, isipokuwa kumtaja Allah ndiyo hakujalaaniwa, lakini vyote katika ulimwengu vimelaaniwa. Asema wama wallahu, wama wallahu ay ta'atullah, na kumcha Allah, taa ya Allah hiyo haijalaaniwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema wa mutaallima wa aliman wa mutaallima, na mwenye kujifunza na yule mwenye kufundisha, yani mjuzi na mwenye kujifundisha ilmu. Wa aliman, na mwenye mjuzi ambaye ni mwenye kuwa ni mwenye ashajua ilmu. Wa mutaallima, na yule mwenye kujifundisha ilmu. Hawa ndio ambao hawajalaaniwa katika ulimwengu huu. Sasa wewe ikiwa si mwenye kujifunza wala si mjuzi, umeingia katika laana hii. Tujipendeni, tujitahidini. Tuna sehemu za kazi zetu ambazo kwamba twafanya, lakini tuna nafasi ambazo kwamba pia twazipata. Ile nafasi unayoipata wewe ipiganie, hata kama ni nusu saa, njoo darasani jifundishe. Asema wa an Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kharaja fi talabi alilmi, mwenye kutoka hali ya kuitafuta ilmu, fahuwa fi sabilillah, huyu yupo katika njia ya Allah, yupo katika kupigana vita katika njia ya Allah. Yule ambaye ni mwenye kupigana vita katika njia ya Allah, mwenye ilmu, mwenye kuitafuta ilmu pia anaingia kama yule ambaye ni mwenye kupigana vita katika njia ya Allah, kwa sababu atainusuru huyu dini ya Allah. Asema hata yarjia, mpaka atakaporudi. Mtume asema mtu huyu. Wangapi leo watoka sehemu za mbali? Sisi Watanga tuko hapa hapa Tanga, watu watoka Kigoma, Mwanza, waja huku kutafuta ilmu kwa mashekhe huku, wachukua wapelekea huko watu. Lakini wewe ni kama vile uko pale Makka kwamba mimi nitaiji mwaka ujao, kwa vile mimi niko hapa hapa, mimi wale wanaokuja wale si watu wa nauli, mimi kila siku sinipo ile Kaaba ile pale, mashekhe wapo wazunguka tu huku, twakutana nao tu mashekhe na baskeli na pikipiki na gari. Lakini mtu atakuuliza sala moja la dini, hataki kuuliza kwa sababu ni muongo. Akikaa baraza za wenzake au na wenzake atoa fatwa ambazo kwamba ni za uongo. Kwa hiyo aona nikiuliza nitasutwa na ule uongo wangu. Kaulizwa swali na mwenzake, wallahi ni zumburukuku, lakini atalijibu. Hata yule mwenye ilmu aweza akasema ngoja kwanza, niache kwanza, nitakujibu hili swala. Yeye aweza akalijibu pale pale, na pengine pia hajaulizwa yeye, lakini akaruka pale kwamba wajua hapa ulisoma wapi? Wajhu mushabaha talab alilmi, asema hii wajhu wa mushabaha wa kutafuta ilmu hapa biljihad, na kule kupigana jihadi katika njia ya Allah, fi sabilillah, katika njia ya Allah, annahu ihya'u din, ya kwamba kule kuitafuta ilmu ni kuiweka hai dini ya Allah, ikawa iko hai. Dini ya Allah inahitaji watu wenye kuiweka hai.
Na watu wenye kuiweka hai dini ya Allah ni hawa ambao ni wenye kuitafuta ilmu leo. Asema walirwatu shaitan, kisha na kumpiga sheitani, kule kumtoa sheitani, yani walidhlalu shaitan, na kumdhalilisha sheitani. Kule kutafuta ilmu ni mamoja, ni kuiweka hai dini ya Allah. Walidhlalu shaitan, na kumdhalilisha shaitan. Wa it'abun linnafs, na kuipa tabu nafsi, nafsi yako iwe ipate tabu. Si jambo lele mama la kuitafuta ilmu, si jambo rahisi kama leo wewe unavyochukua jembe lako na kukaa juani pale kulima, utapata tabu wewe, watafuta riziki za kula wewe na familia yako. Kadhalika ilmu si jambo la rahisi kwamba ukae tu wewe kama mashehe sharifu wale tunaoambiwa, wewe wakaa tu umezaliwa wajua, pasi na kukaa darasani ukajifunza. Wakasuru lilhawa, na kadhalika kuvunja yale matamanio. Ukiwa ni mwenye kutafuta ilmu pia uvunje matamanio yako, usiwe wewe kila unachokiona katika mambo ambayo ni ladhati za ulimwengu wewe wajiingiza, ilmu itakutoka hii, kwa sababu haviwi pamoja hivi vitu, haki na batil la yajtami'ani, vitu viwili hivi havikai sehemu moja, lazima kimoja kitaondoka, kimoja ambacho ni haki itaondoka, batili itakaa. Kisha waladhatun, na ladha zile za ulimwengu ujiepushe nazo. Ikhwa fillah, kwa kumalizia hutuba yangu, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ta'allama ilman, mwenye kujifunza ilmu, mimma yabtaghi bihi wajhu Allah, akawa kujifunza kwake hiyo ilmu ni kutafuta radhi za Allah, kutafuta uso wa Allah. La yataallamuhu illa liyusiba bihi, yani aitafuta ilmu, mwenye kuitafuta ilmu katika ile ambayo ni ya radhi za Allah, kuitafuta radhi za Allah, lakini yeye la yataallamuhu illa liyusiba, la yataallamuhu illa liyusiba bihi ardan min ad-dunya, hajifunzi ilmu yeye isipokuwa ili apate tu vyeo vya ulimwengu hivi. Hasomi kwa lengo la kuja kuweka hai dini ya Allah, asoma kwa lengo la yeye kupata cheo na kutajwa na watu kwamba yule wamuona, yani kama vile asoma kama hawa tunawaona, yule mwanahesabu mkubwa yule wamuona yule, asifike na watu. Sasa yeye amesoma Qur'ani vizuri, lakini aonyeshewe vidole kwamba wamuona yule hafidh, wamuona yule muhaddith. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yajid arfa aljanna yawm alqiyama, huyo hatoipata yani rihaha, hatoipata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Amesoma ilmu yake, lakini baada ya kuisoma ilmu yake hakutaraji radhi za Allah. Yeye alichokisoma ni kupata matamanio na kutajwa na watu. Huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatoionja na wala hatoipata harufu ya pepo. Ikhwani fillah, tuwe ni wenye kujitahidi na sala la kutafuta ilmu, kwa sababu hakuna saada fi dunia wal akhirah. Hapa unapopaona hapa hapana saada hapa, wala hapana utajo mzuri utakapokuwa ni mwenye kuondoka, ikiwa umeacha mambo mabaya. Ijapokuwa Mtume amekataza kuwataja watu waliokufa vibaya, watu hawezi kujizuia hilo, wataja watu mabaya yako wewe. Mtume asema tusiwatajie Maiti wale mabaya yao, kwa sababu washakwenda washafika katika yale ambayo wameyatanguliza wao. Lakini wewe leo, wewe waona wangapi wenye kutaja yale ambayo kwamba mtu ameacha mabaya wakamtajia mazuri yake? Ala kulli hali atatajiwa mabaya yake. Sasa wewe jifundishe, uache watu ambao watakutaja vizuri. Jifundishe na familia yako uifundishe iwe na mwongozo mzuri, uiache katika utaratibu mzuri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha utaratibu huo. Lakini ukiwafundisha watu utaratibu mbaya, utaratibu wa nyimbo, utaratibu wa kuvaa vibaya, utaratibu wa matusi, Allahu musta'an, wewe pia waingia katika hilo, kwa sababu uliacha mche ambao sio mzuri. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsan. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilan lil ladhina amanu innaka raufur rahim. Qumu ila salatikum.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سووا سووا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، سووا واعتدلوا، سووا، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، حاذوا بين المناكب والأقدام، ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. أقيموا صفوفكم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله، أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق أكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
التحيات لله والصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام منك السلام، تباركت يا ذا. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. لا إله إلا الله لا شريك له، له الملك ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Mustafa amma ba'd. Ndugu katika imani, kama kawaida yetu tunapenda kukumbushana kwamba mara baada ya swala kama hii tunakumbushana juu ya sadaka zetu, tunakumbushana juu ya sadaka zetu kwamba huenda mtu amesahau, takiwa aache chochote kitu ili tuweze kuimarisha msikiti wetu. Sadaka zenu ni muhimu sana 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 kwa ajili ya msikiti wetu. Kwa msikiti Allah, kisha sisi tunaswali ndio tunauendesha. Kwa hiyo sikia.
Tabaraka wa taala. Jambo jingine, hapo nje tuna namba za luku, na alhamdulillah mwitiko wa watu upo, japokuwa ni mdogo sana, lakini tunashukuru kama tumepata watu watatu, wawili, wanne, tunashukuru kwamba hapo nje kuna namba za luku. Inawezekana ikawa leo mambo sio mazuri, lakini siku zinazokuja mambo yakawa mazuri, basi unaweza ukatunulia luku ukatutumia, tukaweka, ikaendelea kufanya kazi msikitini. Lakini pia kuna kisanduku hapo nje kimewekwa cha sadaka, kwenda siku za pita ukawa chochote ukaitumbukiza hapo. Kwa kweli inatusaidia kwa sababu mwisho wa mwaka tukiangalia hatukosi kwenye milioni. Juzi nimepita katika mtandao, sikumbuki ni nchi gani, lakini ni kama Indonesia ama wapi, ilikuwa ndio siku ya kuvunja kibubu cha msikiti. Allahu Akbar! Ilibidi watafute wanafunzi wa vyuoni wakawekwa chini mshororo mkubwa, ikawa waanza kuhesabu zile pesa, wanazifunga ni pesa wale zile masanduku yafanya kuvunjwa. Nasema hawa ni watu ambao wameelewa maana ya kisanduku. Sisi cha kwetu ni kidogo kabisa, lakini mwaka mzima ukienda kutoa kwa milioni 1 utakushangaza sana. Kwa hiyo kile kisanduku usikisahau. Siku umepita, una sadaka yako weka, una shida zako kwa Allah, muombe Allah, toa sadaka weka pale. Lakini la mwisho, tulifunga madrasa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini tunatarajia kufungua kesho tarehe 4 asubuhi. Kwa hiyo tunawakumbusha wazazi, nimeshatuma message zimewafikia, lakini narudia tena, kuna mwingine hajasoma au mwingine namba yake hakuna, basi fahamu kwamba kesho insha Allah taala tunafungua madrasa yetu rasmi ya watoto. Kwa hiyo tunakaribisha na wale ambao hawajajiunga, basi muda upo na nafasi ipo, waje wapate utaratibu ili watoto wao wasome. Kama kubwa tulivyosikia, jambo zima la kusoma, jambo zima la ilmu. Ilmu jambo moja muhimu sana, na sisi tunalidharau, tunawasomesha sana watoto mashule sisi, yaani watoto tunawasomesha sana mashule, lakini katika dini ya Allah ni mtihani. Kwa hiyo tusiwe wanafiki, mimi napenda kurudia neno hili, tusiwe wanafiki katika hili kwamba tuwafundishe watoto wetu dini ya Allah. Kama kweli sisi tunampenda Allah, tunaipenda dini yake, basi